Tupo katika soko la kimataifa la Kariakoo na hili ni moja kati ya eneo lenye msongamano mkubwa wa watu. Lakini kubwa zaidi leo mtaani tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani watu wameendelea kuchukua tahadhari ya uvaaji barakoa.
Watu wanasema kwamba maradhi na corona imeisha, lakini naona corona bado ni kwamba imepungua. Kwa hiyo mtu kumwambia avae barakoa, mtu anakuambia barakoa sasa hivi corona imeisha. Kwa hiyo mimi nakata tahadhari kwa sababu mchanganyiko, nikiingia sehemu ya watu wengi, ile hali ya hewa, basi kwa ajili hiyo tu.
Mimi muda wote natumia barakoa kwa mambo mengi. Ukiachana na corona, kuna vumbi, unapata TB, magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha ukapata ugonjwa wowote ule kutumia kama uvai barakoa. Ndio hivyo, ndio maana wengine wanavaa, wengine hawavai.
Kwa waliovaa barakoa wanasema wao wanaendelea kujikinga na ugonjwa wa corona licha kwamba maambukizi yamepungua. Lakini vipi kwa wasiovaa barakoa?
Sijavaa barakoa kwa sababu kwanza ukiangalia tunaona sasa hivi kidogo hali ya ugonjwa kama imeisha hivi. So naona ile hofu ya watu kuvaa barakoa imepotea. Lakini tutaendelea kujitahidi kuvaa.
Barakoa kama tunavaa labda mafua na nini hivyo, lakini sio kama tunavaa kwa sababu eti kwamba corona iko tena. Hapana, corona hakuna tena.
Lakini pia tumezungumza na makonda wa daladala kutokana na kuonekana abiria wengi wakiingia kwenye mabasi yao bila kuvaa barakoa, wakati hapo awali walilazimika kunawa mikono na kuvaa barakoa ndipo waingie kwenye mabasi hayo.
Tunaanza kuambia hapa mpaka kutoka stendi hapa. Ina maana tunakwenda mwisho Muhimbili, kama hana barakoa tunamshusha. Unaelewa eh? Na akiwa mbishi unampeleka mpaka Salenda, kuna askari maalum pale. Wanashusha pale wote kama watatu ndio tunashuka chini.
Barakoa wengine wanavaa, wengine kwa sasa hivi hali imekuwa nzuri kidogo. Afadhali, ndio maana unaona sasa hivi wengine wanavaa na wengine hawavai. Sasa wengine unamwambia bwana, kwa nini hujavaa barakoa? Anakwambia au bwana, mimi nina matatizo ya upumuaji, kwa hiyo nikivaa barakoa inanisumbua.
Serikali imeendelea kusisitiza wananchi kuendelea kuchukua hatua na tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 licha ya kwamba maambukizi yake yamepungua hapa nchini, huku idadi ya wagonjwa waliopo katika vituo vya kupatiwa matibabu ikiwa ni ndogo zaidi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.